Wasimanya Yesu. Bwana asifiwe sana. Kitu kingine, watu wa Mateni, nataka niwatahadharishe, usitumwe na mchawi, mwambie akuje mwenyewe. Umeelewa? Atakuwa bure. Umeelewa hivyo? Watu wa Gumara kwa Gumara, usitumwe na mchawi kukuja kujaribu hapa, utakufa bure. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lijembe bomu tawe riri si majembe gari yangu gakongolyo kamihini hovyo hovyo. Riri ni jembe bomu. Bwana asifiwe sana. Si ujembe wa kukongolyo kamihini hivi hivi, umeelewaje? Haleluya. Amen. Na Mungu pia ambariki mwenye ametuma mafuta pale. Mungu ambariki. Haleluya. Na leo asubuhi ni kama nilikuwa ninajua kuna mtu ataleta mafuta. Nimetuma mafuta asubuhi nikaweka kwa pikipiki. Alafu baada ya muda alipokuja pale ananiambia nimeleta mafuta. Mungu ambariki. Sema abarikiwe. Haleluya. Sema abarikiwe sana. Baraka za Mungu zinatafutwa namna hiyo. Amen. Nashukuru sana, Mungu awabariki. Amen. Nataka twende tusome maandiko hapo. Kitabu cha Mathayo mlango wa 7 mstari wa 17. Bwana asifiwe sana. Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Vivyo hivyo na kila mti mwema huwa unazaa matunda mema na kila mti mbaya huwa unazaa matunda mabaya. Bwana asifiwe sana. Sasa na nini inanifanya mpaka niseme ile haleluya? Ni kwa sababu watu wengine mateso ambayo tunayapitia ni ya ukoo. Bwana asifiwe sana. Wengine kifafa, labda kwenu watu wanaanguka na kifafa. Bwana asifiwe sana. Wengine shida ambazo unazipitia leo ni za kurithi. Bwana asifiwe sana. Unateseka kwa sababu ya shida za kurithi. Haleluya. Mwingine labda anateseka kwa sababu ya mtu mwingine ambaye yeye ndiye alifanya maasi mahali, yeye ndiye alifanya vitu ambavyo si vizuri. Sasa umeingia katika hiyo laana. Bwana asifiwe sana. Ndio leo ni siku ya kukomboa kizazi na vizazi mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Leo ukombolewe. Haleluya. Kama watu wa kwenu wanakufa na magonjwa ya kufura tumbo, basi wewe usikufe na hiyo, kwa sababu wewe unamjua Yesu. Na hiyo kitu istop, isikupange na hiyo. Haleluya. Amen. Kama wengine waliekelewa maroho ya kukufa na ajali, wengine wakaekelewa maroho wanakufa, ama ni watu wa kichaa, wengine ni watu wa wenda wazimu. Haleluya. Kama boma vile mama amekuwa kwa kule, ile sio ofisi yangu, ile ni ofisi ya baba yangu chifu. Haleluya. Leo mama amekuwa kwa pale kwa ofisi ya baba yangu chifu. Nakumbuka zamani mimi nilikuwa nikienda kwa chifu nimeripotiwa. Haleluya. Amen. Nashukuru sasa nimekaa nikie. Haleluya. Sasa amekuja akasema pale kwa ofisi ya mzee, anasema kwamba hiyo familia iko na kifafa, ati wote kuna watu kama wasikiwa sijui wa, amekuja na wasichana wawili. Uko wapi mama? Amesema amekuja na wasichana wawili, alafu kuna wengine wamebakia.
Oh. Hebu wakuje hapa, njoni hapa wasichana, msiogope, msiogope. Mwambie mwenzako usiogope tu. Amini tu. Yesu atakutendea. Wale wengine ambao nimewaombea ukombozi, njoni hapa. Njoni hapa wasichana, msiogope tu. Sasa hawa wote wanafitika. Wale wengine nao wanafitika. Tena mwingine amebakia, yani watano wanafitika. Hiyo kweli ni kawaida? Hiyo kweli ni kawaida? Haleluya. Njoo hapa wasichana. Nilimwambia mama nimpatie mahari, anasema sasa hata kama watanipa mahari nitakuuzia kitu ambayo ugonjwa. Haleluya. Amen. Sasa hebu angalia hawa wasichana hawa. Hao wote wana. Hiyo kweli ni hali ya kawaida? Wewe tuelewane vizuri. Hata kama ni kweli, hiyo ni hali ya kawaida. Eh? Eh? Ni hali ya kawaida. Alafu mwingine anasema amebaki nyumbani. Ni wangapi? Watano. Wasichana watano wote boma moja ati wanafitika. Hii kweli ni kawaida? Alafu mkiniambia hakuna uchawi, si mnanidanganya tu. Eh? Sasa mnasema hiyo pastor inasema anga uchawi ya. Hii ni kawaida. Boma moja watu watano wote wanafitika. Maandiko imesema ya kwamba na mbegu njema, yani mtu mwema atazaa, ama mbegu njema hutokelezea mbegu iliyo njema, na mbegu iliyo mbaya hutokelezea mbegu iliyo mbaya. Sio kumaanisha hata hawa wakizaa pengine watoto wao nao wanaweza wakafitika, si ni kweli? Sema kuanzia leo wakombolewe katika jina la Yesu. Ugonjwa wa kifafa uishe. Inueni mikono yenu juu. Father, in Jesus mighty name. Roho ya kifafa ambayo inawatatiza wasichana hawa nimeikamata na kuiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Wakombolewe na wao wazima. Shetani, uchawi na uganga utoke kwa maisha ya hawa watoto wote, wawe huru in Jesus name. Amen. Tunaweza rudi sasa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa leo ni kukombolewa kizazi baada ya kizazi. Bwana asifiwe sana. Wengine wako na shida za kutosikia. Kule unajua kama kuna familia ingine kule bandari wameanza watoto mpaka wazee, mpaka uongee kwa sauti kubwa. Wengine wako na shida kama ni umaskini, basi umeingia kabisa ndani ya mizizi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yeyote ambaye aliharibu kizazi chako, yeye ataharibiwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yeyote alitupa roho kule, si ati usifikirie wale watoto watu wanapenda, wale watoto hawapendi. Bwana asifiwe sana. Ni shida ambazo zimeprogramiwa mahali. Kuna watu waliketi mahali na wakatuma kitu kwa anga, ndio kikakuja kikamwingia ule mtu. Bwana asifiwe sana. Sasa leo hii wanasumbuka na kifafa, leo watapona na wamepona kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hakuna vile ambavyo shetani ataendelea na kukufinyilia. Bwana asifiwe sana. Wakati neno la Mungu limekuja hapa kwenu kwa Gumara, lazima mtafunguliwa watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hili neno limekuja liwafungue na liwaokoe, maisha yenu yawe mazuri katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Tomorrow, kesho ndio tunamaliza kabisa. Mungu awabariki wale mmelima na ile haijaisha vizuri. Mmelima ile barabara ya baba yangu chief. Mungu awabariki. Sema wabarikiwe. Haleluya. Kesho. Haleluya. Kesho tutakuwa na ibada hapa, alafu utaonyesha pia kanisani.